النوع الثالث من انواع الصلح، الصلح بين الاقارب. Ni sulhu baina ya jamaa, baina ya watu walio na ukuruba, watu walio na uhusiano, watu wa jamii moja na familia moja wamegombana. Kadhalika hii inatokea katika maisha ya Waislamu. Mtu akawa ameteta na mtu wake wa karibu, mtu damu yake, mtu wa karibu wake kabisa. Na waweza ukastajabu yule mtu wa karibu aweza kuwa ni baba, aweza kuwa ni mjomba, aweza kuwa ni ammi, aweza kuwa ni amma, aweza kuwa ni khala, aweza kuwa ni akh, na kadhalika na kadhalika. Hawa wote ni aqarib na dhawil arham. Sulh katika hali kama hii ni moja katika ibada na qurba kubwa sana, kwa sababu kukitokea utesi baina ya watu wa dhawil arham au dhawil qurba, ikitokea utesi kati yao watu wakawa wamegombana, basi huo utesi ni mbovu zaidi na ni mbaya zaidi mbele ya Allah jalla jalalu kushinda hata ule utesi baina ya Waislamu wawili wa kawaida. Kwa sababu hapa katika hali hii kutakuwa kuna makosa mawili. Kosa la kwanza, kosa la khusuma baina almuslimin au baina almuslimain. Kosa la pili ni kosa la qati'atu rahim, kosa la kukata kizazi. Wama adraka ma qati'atu rahim, dhambi kubwa sana mbele ya Allah jalla jalaluhu. Fahal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullah. Allahu akbar. Kuna laana ya Allah subhanahu wa ta'ala katika qati'atu rahim. Kwa hivyo kunapotokea kwamba jamaa wawili wamekosana wa familia moja, watu wafanye bidii kuwaleta pamoja, hususan wale watu wa ile ile jamii yenyewe, watu wa ile ile familia wafanye bidii kwanza kabla hata watu wa nje. Watu wa ile ile familia, maadamu tunajua fulani huyu hazungumzi na mjombake, basi wale watu wa familia ni masuhulia yao kwanza wahakikishe kwamba hawa wawili wamekuja pamoja. Itakuwa ni masuhulia makubwa mbele ya Allah subhana jalla jalaluhu yawm alqiyama, hawa wakabaki katika hali ile ile na watu wanawaona. Watu wanawaona fulani hazungumzi na ami yake, hazungumzi na mjombake, hazungumzi na shangazi yake, na wako hai, na watu wanawaona katika jamii moja, na hali inaendelea hivyo, watu wamenyamaza. Ala alaqal watu wasimamishe lile jukumu la sulh. Sasa ikitokea kwamba mmoja wao kati ya wale wawili au wote wawili wamekataa sulhu, haya ni masala mengine, lakini watu watakuwa wametekeleza jukumu lao mbele ya Allah jalla jalaluhu. Yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin, watakapokwenda kuulizwa mbona hamkufanya hii kazi, watakuwa hawana jawabu. Lakini ikiwa wameifanya na wale walioletewa ile sulhu bainahuma wamekataa, wao ndio watakao kwenda kujibu yale maswali mbele ya Allah jalla jalaluhu.